Bwana, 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 Bwana Madevu, mimi kuna kitu kinanipa wasiwasi.
Mm. Mm. Kitu gani tena hiko?
Unajua kanisa linapokea watu wote, eh?
Exactly. Mm.
Si ndio?
Mm.
Napokea watu wa kila aina, kwa sababu kanisa ni kama hospitali.
Mm. Yeah.
You don't choose who walks in. You allow everybody.
Mwingine anaumwa kifua, mwingine ana malaria, mwingine anaumwa tumbo, mwingine anaumwa mguu.
Exactly. Na cancers, nini. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa kuingia wapi kaka? Hospitali, ili wapate huduma.
Hospitali. Yeah.
Na kanisani vivyo hivyo.
Mm.
Kwamba Bwana, kwa sababu Yesu anapenda watu wote, anatamani kila mtu aje kwake, wasafishwe.
Yeah. Mm.
Wengine wanaenda hata kama hawajaokoka, lakini wanaenda ndo uponyaji wao wako kwenye.
Mm.
Wengine wana harakati zao.
Mm.
Wengine wameenda pale kuna kitu wanakifanya au kuna kitu wanakitaka au wanakitafuta. Kuna mwingine amemwona binti anatamani, yani yuko strategic.
Mm. Mm. Yeah.
And since a church is not a place whereby you can know everyone's intention, the one who knows people's intentions ni Mungu, zile intentions za ndani kabisa.
Mm. Mm. Mm.
So we have to be very careful.
Mhm.
Just, yani sijui niwekeje Madevu, labda unisaidie kuhani.
Mm.
Yani a church is a place whereby it can be a place of healing, but it can also be a place of being tormented, of torment by vitu vingi.
Mm. Of torment. Mm. Mm.
So my advice is we have to be very spiritually aware.
Yeah.
Yani usiwe tu aware nyumbani.
Mm.
Umekaa nyumbani unaona unakuwa aware na surroundings na nini, unaomba, unakemea, unajua mapepo yasiwepo, unaelewa ukiona kuna chumvi nje ya mlango wangu, unajua hii labda kuna mtu kapita, sijui umeona nazi, sijui unaanza kushtuka, sijui unaanza kufanyaje.
Mm. Kulikoni? Mm.
Just don't be aware of your surroundings at home or at your workplace, everywhere, even in church.
Everywhere. Mm.
Unaelewa kaka?
Hilo somo alinifundisha mzee wangu nilikuwa mdogo sana.
Because even the devil is there.
Mm.
Shetani sio kwamba anaogopa kanisa.
Mm.
Yani sio, yani msihisi kwamba shetani yeye kuna sema nazi, yani kuna sema ambazo yuko free ku roam around, alafu ina church kwamba hawezi kuingia.
Mm. Kuna zingine
Anaweza kuingia mahali popote. Ndio maana unaweza ukaona, unaweza ukaingia kwenye kanisa kuna magomvi, kuna nini.
mm.
Magomvi yametoka wapi sasa kama shetani hayupo?
Mm. Amekuja kuwachonganisha.
Yes, because his work is to kill and destroy. Kwa hiyo popote, mahali popote, wakati wowote atafanya kazi.
Exactly.
Natamani yani hii ni kama niseme let us be spiritually aware of our surroundings, of our world.
Mm.
Yani usihisi kwamba kila sehemu iko safe.
Mm.
Of course the church is the best place.
Mm.
Safe, yes, mwanangu. Yani unapata ile amani ya moyo, unapata faraja, unapata uhai, unajua?
Mm. Mm.
Lakini pia ni sehemu ambayo pia hata shetani anaweza akapita, akafanya vitu au akavuruga mambo.
Mm.
Biblia inasema nitampiga mchungaji ili kuondoa fanya.
Kondoo watatawanyika.
Wasafi Sunday Worship Season 2 every Sunday 8 a.m. to 11 a.m. with Suzette, MC Mackenzie and MC Madevo. Hapa hapa Wasafi TV.